Karibu sana na asante kwa kuendelea kwa nasi katika Morning Trumpet. Tunakupa habari njema na hatukai nazo peke yetu, na habari njema hapa ni kuhusiana na Azam Pesa. Bila shaka umeona ama kusikia kampeni kuhusiana na chukua chako na Azam Pesa, na tunakupa ufafanuzi pia wa namna ya kuweza kuchukua chako hicho mapema. Na tuko hapa na Shadrack Kamenya ambaye ni meneja maendeleo ya biashara kutoka Azam Pesa. Karibu sana Shadrack.
Asante sana.
Karibu sana Shadrack.
Asante sana.
Chukua chako na Azam Pesa. Tuanze na hilo. Nini kinachukuliwa hapa?
Okay, kinachochukuliwa ni kiasi cha pesa kama zawadi ukifanya malipo ya vifurushi vya Azam TV kupitia Azam Pesa. Ndio.
Sawa. Sasa kabla ya kuzungumza pia zaidi kwa yule ambaye anasikia Azam Pesa kwa mara ya kwanza, hii ni huduma gani?
Okay, Azam Pesa ni huduma ya kifedha ya kielektroniki inamwezesha mtumiaji kutuma, kupokea na kufanya malipo kupitia simu ya mkononi. Lakini ni huduma ya kwanza ya kipekee Tanzania kwa sababu yenyewe haitolewi na mtandao wa simu. Kwa hivyo mtumiaji wa simu ya mtandao wote anaweza kujiunga na huduma yetu. Kwa hivyo hahitaji line kama ilivyo kwa huduma nyingine ili kuweza kujiunga. Na ni huduma ya kizawa na ya kwanza ya kipekee Tanzania.
Hebu tupe taratibu zile process za kujiunga.
Naam. Process za kujiunga, cha kwanza utatakiwa kuwa na namba yako ya simu pamoja na kitambulisho chako cha NIDA kwa ajili ya usajili wa njia ya alama za vidole.
Ndio.
Kwa hivyo utatembelea wakala aliye karibu nawe kwa ajili ya kufanya hizo. Usisahau kuwa na kitambulisho chako cha utaifa au namba ya NIDA na simu yako. Kwa hivyo ukifika pale, wakala wetu atakusajili na papo hapo utaweza kuanza kutumia huduma hii. Na inapatikana kwa njia ya short code, yani USSD, kwa mtandao wa Tigo, Airtel na Zantel, nyota 150 nyota 08 leli. Lakini pia tunapatikana kupitia program tumishi au application ambazo zipo kwenye Play Store na App Store. Ndio.
Sawa sawa.
Sasa mimi nataka kufahamu utaratibu pia wa malipo ama kutumia huduma hii ya Azam Pesa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unafanyaje kama ni malipo, ununuzi wa bidhaa au vitu kama hivyo?
Yes, huduma hii ni kama huduma zilizopo kwenye soko sasa hivi. Nikimaanisha Airtel, Tigo Pesa na vitu kama hivyo. Kwa hivyo mchakato ni ule ule. Kwa hivyo kama utaenda kwenye menu yetu ya njia ya nambari itakuwa ni 150 nyota 08 leli. Hiyo itakuwa ni njia ya kwanza. Kwa hivyo utaenda pale na utachagua kitu ambacho unataka kufanya. Labda ni kutuma au kufanya malipo, na malipo aina nyingi unaweza kuyafanya. Unaweza ukalipia bidhaa ukienda dukani, unaweza ukalipia malipo ya serikali kama umeme na vinginevyo, lakini pia unaweza ukalipia vifurushi mbalimbali kwa huduma kama za Azam TV.
Umeme.
Kwa hivyo si huduma ya tofauti sana, lakini ni huduma ya kipekee kwa sababu haitolewi na mtandao wa simu. Lakini pia kitu ambacho sisi tumekilenga ni kuhakikisha kwamba tunaondoa gharama ambazo watumiaji wamekuwa wakizipata. Lakini pia tunataka kukuza biashara kwa njia ya kidijitali kwa sababu takwimu zinaonyesha kwamba ni asilimia, I mean, malipo ya kidijitali ni asilimia 10 mpaka 15 tu ya malipo yote. Kwa hivyo unaona kwamba kuna zaidi ya asilimia 85 malipo yanafanyika kwa njia ya pesa taslimu. Sasa kuna gharama ambazo si ya moja kwa moja kwa kulipa kwa pesa taslimu, lakini gharama ambayo unalipa kutumia njia ya kidijitali pengine ni gharama ndogo sana ukilinganisha na ile gharama ambayo unaingia ambayo si ya moja kwa moja na haionekani ukiwa unalipa kwa njia ya pesa taslimu. Kwa hivyo kwa kifupi hicho ndo Azam Pesa.
Sasa tuende kwenye maelekezo haya, chukua chako mapema ili mtu aweze kuchukua chake mapema.
Ndio.
Vipo vifurushi mbalimbali vya Azam TV, Lite Plus pamoja na Pure.
Ndio.
Katika hivi vyote hebu tupitishe katika kimoja kimoja.
Naam. Huduma hii imelenga kumtunukia mtumiaji wa Azam TV na Azam Pesa. Kwa hivyo mtumiaji wa Azam TV kila atakapokuwa akifanya malipo ya vifurushi vya Lite, Pure na Plus ataweza kujishindia. Sasa katika kifurushi cha Lite tuna kifurushi cha wiki na kifurushi cha mwezi.
Ambacho ni shilingi 2500 na 5000. Kwa hivyo katika kifurushi cha 2500 mtumiaji ataweza kujishindia kiasi cha shilingi 500 kwa kulipia kifurushi hicho. Kifurushi cha mwezi ambacho ni cha shilingi 5000 ataweza kujishindia kiasi cha shilingi 750. Kwa hivyo hiyo ni kwa kile kifurushi cha light. Lakini tukija kwenye kifurushi cha pure ni kifurushi cha shilingi 5000 ambacho mtumiaji atajishindia kiasi cha shilingi 1000. Na kifurushi cha light ambacho ni cha mwezi mtumiaji ataweza kujishindia kiasi cha shilingi 2000. Na kiasi kikubwa zaidi ambacho ni kifurushi cha plus, mtumiaji akilipia kiasi cha shilingi 2300, 23,000 atajishindia kiasi cha shilingi 3000. Kwa hivyo utaratibu ni ule ule. Kwa hivyo utaenda kwenye simu yako utabonyeza nyota 150 nyota 08, utaenda kufanya malipo ya televisheni, utachagua Azam TV, utachagua kifurushi ambacho unataka kukilipia kati ya vifurushi ambacho tumevitaja, and then baada ya hapo ukilipia tu utapata ujumbe mfupi ambao unakuambia kwamba umejishindia kiasi kulingana na kiasi ulicholipia.
So, kwa hiyo hapo hapo mtu akilipa pap message inakuja.
Papo hapo.
Amepata.
Na ile pesa unaweza kuenda kufanyia kitu kingine chochote. Si lazima uende Yes, unanunua mboga na kama unatuma nyumbani labda unatuma kijijini, inawezekana kabisa.
Unanunua mboga.
Ndio.
Ndio.
Haya, habari njema hizo.
Wanakuambia Huduma za kifalme, lakini bei yenyewe inakuwa ni bei ya kizawa.
Naam.
Ehe, sasa hapo kwenye bei hizo unatufafanulia kidogo hapo kwa watu ambao wana wasiwasi labda kuhusiana na matumizi ya Azam Pesa, labda wana wasiwasi kwamba makato yale ya kufanya hii miamala inakuwa makubwa ambao hawajatumia bado. Ungependa kuambia nini?
Naam, kama ambavyo tunasema kwamba ni huduma za kifalme na bei za kizawa, ni kweli tumeazimia kwamba tuwe na unafuu wa gharama.
Ndio.
Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho tunakiona sana ni kwamba maisha yanaendelea na tunahitaji kuwa na unafuu wa gharama. Kwa hivyo tunaamini kwamba tukiweza kupunguza gharama tutaongeza tija. Sasa kwa huduma ya Azam Pesa, kwa kutuma tu pesa kiasi cha juu zaidi makato ambayo ni Azam Pesa ni shilingi 50. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba unaweza ukatuma milioni 3 na ukakata shilingi 50 tu peke yake. Ni malipo ndani ya Azam Pesa ukiachia mbali tozo ambayo imewekwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo utagundua kwamba hapo bado tunafanyaje, tunakuwa tuna nafuu gharama. Lakini pia kwenye katika ile gharama ambayo mtu anaipata akiwa anatoa hela kwa wakala, bado pia sisi tupo chini kidogo ukilinganisha mitandao mingine. Na ukilinganisha mitandao yote gharama zetu zipo chini kwa asilimia 15 mpaka asilimia 5. Kwa hivyo utaona kwamba sokoni kwa sasa Tuna unafuu wa gharama na ili ni endelevu.
Ndio.
Ili ni endelevu. Tunaangalia ni kwa namna gani tunazidi kuongeza tija. Kwa hivyo hatutegemei au hatutazamii kwamba tutaweza kuongeza gharama mbeleni. Lakini tunaamini kwamba tutaweza kushusha zaidi gharama za matumizi na kuongeza tija. Kwa hivyo hata yule mtu wa masikini kabisa aweze kutumia huduma hii.
Asante sana Shadrack Kamenya, tunakushukuru sana pia kwa habari hizi za Azam Pesa.
Asante sana. Asante sana.
Wanasema lipia vifurushi vya Azam TV, chukua chako mapema, na hatuna cha kuongezea zaidi ya hilo tu, lakini unaweza pia ukatembelea kurasa za mitandao ya kijamii Azam Pesa kupata maelezo zaidi.